Vipi mzee?
Swali inakuwa kama kaa.
Kama kaa. Good. Naona umeamkia kule kule.
Eh bwana, nishamaliza kwa hapa. Chizi akanambia akashamalizana na wewe, ndio maana kila kitu.
Umefikia? Umefikia? Ah.
Kwa hapa akanambia tu kila kitu kakumaliza.
Ah, alikwambia shilingi ngapi?
Anambia kama kwenye 400,000.
400,000. Ah, baridi. Kwa nikupe.
Wewe nipe tu mimi nikafanya mambo yangu.
Ah, lakini sasa amekuelekeza mazingira alivyo.
Kwamba kuhusu
Mchanganuo yani jinsi ilivyokuwa na wale WATUWAKATI. Na hiyo ulikuwa na WATUWAKATI.
sijaelekezwa, ila mimi tu kazi nimeshafikia.
Ah, na umefikia.
Nimesikia ni kazi mimi zote fresh.
Ah, basi sasa pale ilikuwa nini? Shida ilikuwa moja. Pale tulikotakiwa twende tukafikie pale. Mzigo utoe huku tukafikie kule.
Ndio.
Pale kulikuwa na changamoto. Kwa kuna jamaa akataka shilingi 50,000 kwa sababu ya kwenda kuangalia eneo.
Ah.
Kwa hiyo pale ulikwenda kufikia kuna mtu ndo alikuwa anaenda kuliangalia lile eneo. Ndio pale tukafikia pale. Kwa shilingi 50,000 tumempa. Umeona? Na ukiachana na 50,000 tulompa yule jamaa pale kwenyewe, si unajua halmashauri manispaa pale. Kwa hiyo tumetoa 50,000 kwa afisa mtendaji kwa sababu ya eneo pale.
Kwa laki
Kwa hiyo kwenye 400,000 imebakia 300,000.
tatu.
Sawa. Lakini kwenye 300,000 pale alileta dili.
Hamna shida.
Tunamkumbuka? Gembe.
Ah, Gembe ndio.
Gembe si alileta dili. Gembe amesema yeye anachukua 150.
Gembe.
Gembe anachukua 150. Gembe anachukua 150. Kwa hiyo Gembe anakula 150. Kwa hapo inabakia laki na nusu, si ndio?
Ah.
Ndio tuko pamoja kwanza kwenye hesabu.
Ndio, kwa Gembe naye kachukua.
150,000 wewe. Sasa dili si lake. Je, dili lake kamtafuta mtu wa kufanya.
Fresh, mimi nipe hiyo hiyo bwana.
Kwa hiyo baki ya laki na nusu. Katika 150,000 mimi nikakwambia nakula ngapi?
Fresh nayo.
50. Ndio tulivyokubaliana.
Fresh nipe hiyo laki.
Ndio tulivyokubaliana.
Fresh. Kweli.
Nakula 50, kabakia 100,000. 100,000 pale kibali, si unajua siku hizi.
Bali.
Kwa hiyo kibali pale kimekula 60,000. Lakini wewe pale si umepiga kazi?
Mi pale akati nachimba sikuambiwa mambo hayo ya kibali, yani nimechimba
Ah, sasa vitu hivyo lazima na mtu aweze akaongea vitu kama hivyo. Vitu hivyo mtu hawezi kuongea, lakini lazima mwenyewe unakuwa unajiongeza. Huwezi sasa hivi ukachimba kijinga jinga. Miti yako na unatakiwa ukikata uwe na kibali.
kuna 40,000.
Kwa hapo kuna 40,000. Nani huyu nani?
Fresh, fresh nani?
Nani Pendeza, Pendeza akasema alikuwa anakudai 37,000.
Pendeza.
Ambaye wewe ulisema ukipiga kazi si utamlipa, si tulikuwa wote?
Ndio.
Nimempa 37,000 yake.
Kwa shampa.
Nishampa tayari 37. Nimempa 37 yake, kabaki 3,000. Na pale ulininiwa asubuhi pale kwa mama Gumsani ulichukua supu na chapati ngapi? Na chapati mbili.
Mbili, chapati mbili.
Kwa hapo buku 1500 kasema.
1500.
Supu ya buku chapati mbili 1500. Na muda ule wakati unapiga piga simu muda wote mimi umeme sikuwa unazingua, nikachukua umeme wa buku. Kwa katika ile nani iliyobakia hapo imebakia jero, kwa sababu ilikuwa imebakia buku jero. Kwa hiyo katika ile jero vipi mwanangu, tupate steam? Tupate hata Winston mbili.
Chukua tu.